Habari ndugu watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha YALIYOJILI leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025. Ninayekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Rose Mabula nikiwa na mwenzangu.
Sheikh Ali Muhammad Salim, karibuni sana na tunawapenda sana.
Karibuni tuangalie YALIYOJILI leo katika mitandao mbalimbali, habari tofauti tofauti, habari za ndani. Habari yetu ya kwanza inasema polisi Rukwa wasaka waliofukua kaburi na kuondoka na mwili. Shayari unasikia mambo haya.
Yaani haya ni mambo hata sijui hii dunia sasa hivi tulionayo.
Inaenda mwisho kabisa.
Hatari sana.
Habari inasema polisi mkoani Rukwa linawatafuta watu waliohusika na kufukua kaburi la Julius Ladius mwenye umri wa miaka 24 aliyefariki Novemba mwaka jana na kuondoka na mwili wa marehemu. Akizungumza na wanahabari jana, kamanda wa polisi mkoani Rukwa Shadrack Masija amesema kuwa marehemu alifariki Novemba mwaka jana wilayani Chunya mkoani Mbeya na mwili wake kusafirishwa mkoani Rukwa na kuzikwa katika kijiji cha Runyaya wilayani Nkasi. Amesema kuwa mnamo Februari 14 ambao shayari ni mwaka huu, mwili wa marehemu ulikutwa umefukuliwa na kuachwa sanduku na kaburi lake vikiwa wazi.
Ndiyo. Sasa tangu kipindi hicho
Kwa hiyo kuna jeshi la polisi limewaomba wananchi kutoa taarifa kama wanawafahamu watu waliohusika na hili tukio. Na pia hili tukio shayari kwa hali ya kawaida unaona kabisa hapa ni hizi ni imani za kishirikina.
hizi ni imani za kishirikina kwa kweli.
Kwa sababu haiwezekani mtu kafariki tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Mwaka jana mwezi wa 11, wa 12, Januari mpaka Februari ndio wanakuja kufanya kitu hicho.
Leo hii tarehe 14 mwaka huu mwezi huu wa pili ndipo alipofukua hilo kaburi na kuondoka na mwili. Kwa hiyo kila kitu amekiacha kikiwa wazi.
Ndio. Huo mwili wenyewe husijui kama bado upo au ni mifupa tu iliyobakia.
Shayari unaona hiyo ni au ni mifupa. Kwa sababu ni miezi mingapi shayari kuanzia mwezi wa 11 mpaka Februari.
11, 12, Januari, miezi minne hiyo.
Kuna mtu au kuna mifupa?
Mbona mifupa tu hapo? Yaani kwa kweli ama kweli hii dunia tulionayo jamani sasa hivi.
Kila siku tunasema dunia kwa kweli sijui inaelekea wapi.
Haya mambo bwana yanayofanywa. Lakini mimi nawapongeza jeshi la polisi, watafanya tu nini na watampata tu huyo.
Watagundulika tu kwa sababu watakavyohangaika na huo mwili lazima tu watagundulika, na lazima atatokea mmoja tu atakaenda kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi.
Watagundulika tu. Watagundulika tu. Ni kweli kabisa.
Hiki kitendo kwa kweli sio kizuri.
Sio kizuri.
Alafu pia wanaizalilisha pia hata maiti.
Maiti ishatulia jamani.
Unaenda unaifukua, unaanza kuhangaika nayo mtaani, unatafuta nini?
Sasa wewe unaizalilisha. Hili jambo hili sio zuri kabisa.
Kwa kweli
Na hawa watu inatakiwa wakipatikana wachukuliwe hatua kubwa sana na waelezwe na iwe funzo kwa wengine kwa adhabu watakayopewa.
na pia wajua walikuwa wanatafuta nini kwenye kabisa. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine.
Ndio.
Vurugu kituo cha mabasi mwendo kasi Temboni, abiria ashambuliwa. Huyo abiria ameshambuliwa na wale maaskari wale wanaokuwa kwenye kituo cha polisi mwendo kasi.
Maaskari. Ndio, ndio.
Kulikuwa na vurugu kwenye hivi vituo vya mwendo kasi, wana tabia kama Mbezi, Kimara mpaka Temboni ile huwa wana tabia wanapanga mistari.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hii habari inavyosemekana kwamba gari moja lilivyokuja lilikuwa limejaa, watu walikuwa katika mstari.
Ndio.
Kwa hiyo walivyoona ile gari limejaa, ikabidi yule mstari wakauvuruga wakaanzisha upya.
Ndio.
Kwa hiyo wale afisa polisi pale kituoni wakawataka wakae vizuri, ndipo abiria walipogoma na kuanza vurugu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna abiria mmoja ameonekana kabisa akishambuliwa, akipigwa. Na abiria mwingine tena alikuwa akitoa ushauri kwamba kwa nini huyu abiria aliyefanya vurugu msimpeleke kituo cha polisi, kwa sababu abiria mwingine alipigana na dereva.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule abiria aliyetoa ushauri kwamba huyu naye apelekwe kituo cha polisi, naye wakaanza kumshambulia kwa kumpiga.
Sasa hapo kwa kweli kuna maana gani? Kwa sababu yeye ni raia mwema kaja kutoa ushauri, na maana anapigwa.
Yaani ni vurugu tu ambazo yani naye anapigwa.
Sasa hapo kwa kweli hiyo wamekosea.
Kwa hiyo hapa anasema vurugu zimeibuka katika kituo cha mwendokasi Kimara Temboni baada ya kile kinachodaiwa kuwa kulikuwa na utaratibu wa kupanga mstari kwa abiria. Tukio hilo limetokea saa leo tarehe 25 majira ya saa 2:40 asubuhi. Vurugu zilizoanza pale abiria alipovunja mstari rasmi wa upande wenye magari hayo na kuanzisha mstari mwingine badala ya Basi waliokuwa wakikimbilia likiwa limejaa. Kwa hiyo ni abiria wao wenyewe pia wameshindwa tu kutumia ustaarabu, kwa sababu si wanaenda kimstari.
Abiria wao wenyewe wamekosa subira.
Kwa hiyo kama gari limejaa, ilibidi yule aliyokuwa mwisho foleni ianzie pale pale.
Ndio. Ndio.
Sio tena mtu unavuruga mstari unaenda kuanzisha mstari mwingine, na ndio maana vurugu hizi zikatokea Sheali.
Hiyo sahihi. Kumbe ni abiria wenyewe. Nyinyi abiria jamani, mnatakiwa mnapopangiwa sheria muitii, mfuate ile sheria.
Fuateni sheria. Na kweli ukienda kimstari mnakuja tu hamgombaniani.
Gari lililojaa litakuja nyingine halijajaa au vile vile.
Kwa sababu itakuja nyingine.
Ikifika we vuta subira, yaani mnaenda, ikifika zamu yako unapata gari unaondoka. Kumbe ni utaratibu mzuri, lakini sasa wao wenyewe ndio wameharibu.
Habari yetu nyingine nasema serikali kumsaidia mvulana aliyekutwa akiishi na mbuzi na ng'ombe msituni. Ni mvulana mdogo huyu.
Mhm.
Ehe. Anaitwa Shauri John.
Mhm.
Alikuwa akipenda mitandao, alikuwa kipenzi cha mitandao ya kijamii kutokana na ukomavu wake, huku akifafanua baadhi ya masuala aliyokuwa akiyapitia nyumbani huko Kigoma hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo afisa mmoja wa serikali ameapa kumfuatilia kijana Shauri John hadi atakapopata nyumba yake mpya na kuanza masomo shule bora.
Ndio.
Na pia Shauri alikuwa akifanyishwa kazi nyingi na wazazi wake badala ya kupelekwa shule. Kwa hiyo wazazi wake ndio wale tunaosema kuna baadhi ya wazazi hawataki watoto wao wasome.
Ndio. Ndio.
Ehe, utakuta anamwambia ajifelishe ili afanye kazi za kijamii kama hivi. Ndio kama huyu mvulana.
Ndio.
Yeye wazazi wake walikuwa hawataki kumpeleka shule. Walichokuwa wanakifanya ni kumwambia tu akafuge mbuzi huko na ng'ombe huko porini.
Ng'ombe porini wamemweka huko.
Wao wamemweka huko porini bila kumpa msaada wowote, hata wa chakula, hata nini. Kwa hiyo inavyoonyesha huyu kijana alikuwa akiishi porini, anakula matunda huko ya porini, yani anakula tu vitu vya porini porini.
Matunda, maziwa basi.
Kwa hiyo kuna msamaria mwema ambaye alijitokeza kumsaidia, na pia na serikali ilivyoona nao imejitokeza pia kumsaidia huyu kijana. Kwa kweli ni jambo zuri kwa serikali.
Jambo zuri sana kwa serikali, lakini ni jambo linahuzunika sana kwa wazazi.
Alafu pia na sisi wazazi, hebu tujitahidi kuwapenda watoto wetu.
Mtoto wako mwenyewe alafu unamfanya hivyo. Sasa huyu kweli
Eti kabisa unamsukumia polini akakae na ng'ombe na mbuzi, jamani kweli.
hivi huyo kama ndugu zake anawapa, anapewa watoto wa ndugu zake anafanyaje sasa? Wake yeye mwenyewe anafanya hivyo.
Anamfanyia vitendo vya ajabu. Nadhani kwa mtoto ambaye sio mtoto wake atamjali hata kumjali kama mwanae mwenyewe tu hakuweza kumjali.
Leo.
Mpaka msamaria mwema alivyotokea kumshika mkono na kumuonesha kwenye jamii.
Kwa kweli sio vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi huyu mtoto anatakiwa apatiwe nyumba ya kuishi, pia apelekwe shuleni.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiki kitendo wao wazazi jamani wamemkosea sana huyu mtoto.
Wamemkosea. Na kwa nini wazazi wanakuwa hivi sijui?
Basi tu wazazi wengine elimu hawana Sheali. Kwa hiyo anajiona yeye amekulia katika mazingira ya kufuga kundi la ng'ombe, kundi la mbuzi. Kwa hiyo na yeye na mtoto wake anataka aishi hayo hayo mazingira.
Yale yamepita.
Na wakati hayo yameshapita, sasa hizi ni karne nyingine,
Yale yamepita. Hii ni karne ya 21. Haya sasa hivi ni sayansi na teknolojia.
Ndiyo kabisa.
Yale yamepita.
Yaani hawa wazazi, hapana. Habari nyingine nasema jamii, jamaa. Jamani, habari Sheali inachekesha. Huyu jamaa ameonekana akiharibu kibanda cha mkewe, ambaye hicho kibanda huyo mke wake alikuwa anauza mboga mboga, matunda, makabichi, yaani kama kigenge.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mume wake siku hiyo kaja pale gengeni akaanza kubomoa bomoa kila kitu. Kwa hiyo jamii pia imekasirika. Wakati hicho kibanda huyo mwanamke wake alikuwa akifanya biashara, ndio inasaidia pia na familia na watoto.
Ndio. Ndio.
Sasa unavyoona Sheali, huyu baba ana akili timamu au alikuwa kalewa? Kwa sababu kwa hali ya kawaida mimi kwa mfano Sheali, mimi si mkeo, na kibanda changu pale nauzauza matunda, mboga, nyanya.
Kwa Ndio.
Wewe umetoka huko na hasira zako unakuja unakibomoa bomoa. Mwisho wa siku hasira
Hasara. Kwa kweli
unamtia hasara hata mkeo pia unamvunja moyo. Yaani nyie kina baba kwa kweli kuna upande mnatuonea Sheali.
sasa kwa kweli sijui, kwanza wivu kama huo hamna, kwa sababu mpaka inapofika yule anafanya zile biashara mmeshakubaliana. Sasa kwa nini wewe? Kwa kweli ya mambo mengine bwana.
Hii inasema mwanaume mmoja ameonekana akiharibu kibanda cha mboga kinachodaiwa kuwa cha mke wake. Imewakasirisha watu wengi kwa kweli, hata mimi pia sijapendezewa Sheali.
Mimi mwenyewe sijapendelewa kwa hilo swala.
Ehe, mwanaume huyu alionekana akirukaruka kukanyaga mboga na ndizi na kutupa makabichi ukutani, wakati hiyo biashara ilikuwa inasaidia familia.
Yaani kwa kweli alichokifanya huyo baba
Yaani mimi naona hata wangemwasha hata makofi.
huyo ni wa kupigwa hasa. Kwa nini ufanye hivi? Hicho hakuna kitu kama hicho.
Ah, hatari sana. Wengine ndo hao wanaosema afya ya akili. Huwezi jua labda naye ana afya ya akili. Kwa sababu afya ya akili sio mpaka mtu muone anatembea akiwa mtupu barabarani.
Sasa huo ndio
Hata tu kufanya mambo ya ajabu ajabu ya kushangaza jamii pia unaweza ukasema huyu ana afya ya akili.
kwa kweli huyu mtu bwana alichokifanya mimi mwenyewe sijapendezewa.
Alafu ni mwanaume mzima, unaacha kumsapoti mkeo, ndo kwanza wewe unamrudisha nyuma. Unataka waishi vipi na watoto?
Huo ni wivu na upuuzi tu unaona alionao.
Na ni mpuuzi kweli.
Ni upuuzi sana huo. Mambo kama hayo hakuna. Mimi ni mwanamume lakini siwezi kumtetea mwanamume kama huyo.
Kwa sababu ni upumbavu.
Huo ni upumbavu.
Kwa sababu ule mwanamke anafanya vile, anasaidia familia, ana watoto.
Ndio.
We baba unatoka huko, hata kama una hasira zako, ile pale ni sehemu ya kutafuta riziki. Unaenda unamharibia, kwanza unamshusha.
Ndio.
Umeshabomoa kile kibanda, alitumia pesa kukitengeneza. Unaenda kutupa ndizi, mboga, makabichi. Ukumbuke yule mwanamke katoa pesa. Ili na yeye apate pesa.
Yaani huyo jambo kubwa angali kwenda pale basi akamwambia mke wangu funga tuondoke.
Ehe, mkagombaniane nyumbani.
Unaona, mkazungumze mambo nyumbani, na ikiwa hamjawafikiana, mwanamke ana wazee na wewe una wazee, mshirikishe wazee, vitu kama hivyo, lakini unajiamulia tu.
Ni kweli
Kwa kweli alichokifanya sio kizuri kabisa.
kabisa kabisa.
Na mtu mwenye akili zake hasa hawezi kufanya kitu kama hicho.
Atakuwa na matatizo mawili, awe amelewa au ana matatizo ya afya ya akili.
Ana matatizo huyo. Ndio.
Kwa hiyo mtu kama huo unadhani unamtathmini vipi?
Huyo ni mpumbavu.
Ni upumbavu
Yaani hayo mambo bwana, sisi wanaume tunatakiwa tujizatiti. Wivu kweli, lakini wivu wengine tena unakisirisha.
kabisa.
Mwanamke bwana, kwa kweli anajilinda mwenyewe na kujiheshimu, lakini kwa kusema tu wivu na hiyo wivu unatakiwa uwe nao, kwa sababu duyuthi haingii peponi, ni sawa.
Ndio.
Lakini sasa huo tena ni kukithirisha na kumwazirisha mwenzako, wakati sasa hivi wanawake nao wanafanya shughuli zao kama kawaida, maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Na sasa hivi ni kusaidiana.
Ni kusaidiana ndio.
Hali ishakuwa ngumu, watoto wanahitaji kusoma, mwasaidie wazazi.
Alichokifanya sio kizuri, kwa sababu hatujui sababu yoyote, lakini alichokifanya sio kizuri.
Hata iwe sababu ni nini, usingeenda kuharibu sehemu ya biashara ambayo inapatikana riziki.
Huwezi kuharibu. Wazee wapo, watu wapo wa kuzungumza masuala kama yale yakapatikana uvumbuzi.
Ndio matokeo yake hasira hasara.
Kwa kweli huyu bwana kaharibu sana.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, nasema Rais Samia afungua shule ya sekondari ya wasichana Tanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua shule ya wasichana ya sekondari Tanga iliyopo Kilindi, Tanga leo tarehe 25.
Mashallah.
Uzinduzi huo umefanyika leo, ina maana leo asubuhi.
Sawa sawa.
Kwa kweli mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia rais wetu na pia akawasaidia watoto wetu pia.
Yaani kwa kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kazi anayoifanya maendelezo, na vile vile kufungua hiyo shule kwa watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike nao wanatakiwa waenziwe. Kwa kweli mama, huna baya, na sisi tuko pamoja na wewe kwa kila hali.
Na anafanya kazi kwa kweli, kila siku miradi mipya inafunguliwa.
Ndio hivyo. Mama hana baya, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na amuondoshee maradhi, amuondoshee fitna ambazo za watu ambao wale wabaya kwa kweli, na aweze kuendelea vizuri katika uongozi wake.
Kabisa. Na kwanza fitina nini wakati mambo anayofanya yanaonekana? Yaani wewe kama utatia fitina basi wewe hauko sawa sawa. Kwa sababu mambo yanayofanyika yanaonekana kabisa. Mama kafanya 1 2 3, kama shule inaonekana, tena shule nzuri tu, shehali ya kisasa.
Nisikilize Rozi, kuna vitu unajua unafanya kizuri lakini unaamua hujafanya kizuri, kwani hasidi inakuwa hana sababu.
Sema na siku zote mti wenye matunda lazima utapondwa na mawe.
Utapondwa na mawe. Sasa kuna wengine, kuna kama vyama vya upinzani vitaona hajafanya chochote, anajipendekeza tu, lakini mama anajitahidi kwa kweli. Sisi hizi hatuwezi kuacha kumpa sifa yake na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlinde. Hao wenye chuki zao hiari yao wenyewe. Mama fanya kazi, sisi tuko pamoja na wewe na bado tunakuhitaji, na Mungu akuweke uweze kutufanyia kazi vizuri mama, kwa sababu maendeleo unaotupa tunayakubali na tunayaona.
Na tunamuunga mkono. Kwa kweli. Tunaenda kwenye habari nyingine, inasema watakiwa kutopandisha bei za vyakula mwezi mtukufu. Kama tunavyojua mwezi mtukufu unakaribia.
Ni kweli.
Kwa hiyo Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuridhishwa na upatikanaji wa bidhaa za vyakula Kwa wakati wataka wafanyabiashara kutopandisha bei wakati wa Ramadhani itakapoanza. Leo tumemwona Rais Hussein Ali Mwinyi akiwa sokoni, yani amepita kwenye soko ambalo limefunguliwa leo huko Zanzibar, na pia kuwataka wafanyabiashara wasipandishe bidhaa wakati wa mwezi mtukufu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Yaani mashallah.
Kwa kweli wafanyabiashara wakishaona mwezi mtukufu umefika, basi wao wanaona ndo wakati wa kuchuma.
Hilo ni sahihi. Nikwambie Rozi, mimi kule ndiko nilikotokea Pemba kabisa, na pale Unguja nimekaa, lakini Mheshimiwa Hussein Mwinyi bwana anafanya vizuri sana na bado anaenda na maadili yale yale, naye tunamuombea dua, na anavyosema, jamani, wananchi mnaofanya biashara kwa kweli muone huruma hawa watu, na rais ameshatamka mulifuatilie hilo suala, mulifanyie kazi, kwa sababu huu mwezi jamani ni mwezi wa kuchuma, lakini sio kuchuma hivyo, kuchuma mambo mazuri ili uende kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kabisa. Matokeo yake unachuma mpaka unapata dhambi.
Sasa kwa kweli no, kwanza tunampongeza Rais Hussein Mwinyi, tunampongeza sana na Mungu amjalie aendelee vizuri na wafanyabiashara wasikilize walichoambiwa na Mheshimiwa Rais vile vile watekeleze, wasikiache hapo hapo.
Kabisa. Na wafanyabiashara pia wasikilize neno alilowapa rais na rais.
Itakuwa ni uzuri na itakuwa ni jambo jema, na tutafunga Ramadhani vizuri kwa furaha.
Kabisa. Kabisa. Kwa kweli leo Sheikh Ali, habari zetu zimeishia hapa.
Sawa,
Mpaka wakati mwingine kesho kwenye kipindi cha YALIYOJILI.
ndio, ndio, sawa sawa,
Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, kwa leo kipindi chetu kimeishia hapa. Usikose kujiunga nasi kesho muda kama huu kwenye kipindi cha YALIYOJILI. Asanteni kwa kutufuatilia. Kwa elini.
bye.